Ukiingia kwenye huduma kwa lengo la kupata hela, rafiki yangu, lazima utakuwa mwizi. Mtu anaanza huduma leo, anataka kesho awe na majumba, awe na magari. Lazima utakuwa mwizi, utauza, utaweka fomu ya kujaza ili umuone mtumishi. Ukifanya kitu ambacho Yesu hakukifanya ni wizi cha kujipatia fedha. Wacha watu watoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Fundisha watu wajue kumtolea Mungu. Baraka za Mungu zipo. Kwa sababu unakuta mtu amenunua chumvi, ameitenga mara 10. Chumvi kidogo naambiwa 20,000, 50,000.
Chumvi.
Yesu anachukia biashara kwenye nyumba yake. Na ndio maana siku moja ameingia hekaluni akakuta watu wanafanya nini? Biashara. Biblia inasema akapindua pindua meza. Akawaambia nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala na maombi. Nyumba ya sala. Kanisani hakuna biashara. Kanisa lolote linalofanya biashara, mimi naweza kusema sio kanisa la kimungu. Kwa sababu wakati mwingine mtu yupo kanisani haendi hata na Biblia kwa sababu anajua ameenda kutabiriwa. Biblia ya nini sasa? Lakini msingi wetu ni neno la Mungu.
Msingi ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Yohana 1. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo neno hakuna kitu kilichofanyika. Naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo dira, ndiyo taswira. Tusingezijua habari za Yesu kama tusingekuwa na neno la Mungu. Leo tunahubiri habari za baraka kwa sababu Biblia imezungumza baraka. Tunahubiri habari za uponyaji kwa sababu Biblia imehubiri uponyaji. Tunahubiri habari za wokovu kwa sababu Biblia imezungumza habari za wokovu. Sasa kuna watu leo wanaenda kanisani kama mtu anaenda disco, kama mtu anaenda kuangalia mpira, anaenda na simu yake tu. Hana haja ya kubeba Biblia, hana haja ya kubeba notebook. Kwa nini? Kwa sababu watumishi hawahimizi. Kama mtumishi anaweza kafika sehemu akasema mimi habari za dhambi wahubiri watu wengine. Sasa huyu ametumwa na Yesu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Aliyeko kwenye mataifa anafanywaje kuwa mwanafunzi wa Yesu? Ni kupitia injili ya Kristo. Na Biblia inasema, Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maana yake injili neno la Bwana. Neno la Bwana lina nguvu, linapohubiriwa watu wanaziacha dhambi.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Leo nimekuja kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Philipo Gregory ambaye anafanya huduma yake hapa Chanika Zogo Ali. Nimefika hapa ili kufanya naye mahojiano baada ya kanisa la Nabii Kiboko ya Wachawi kufungiwa pale Buza kwa Lulenge. Nadhani wengi mnafahamu Kiboko ya Wachawi alifungiwa kanisa. Sasa nimekuja kwa mtumishi wa Mungu Philipo Gregory nifanye naye mahojiano, alionaje Kiboko ya Wachawi kufungiwa kanisa, lakini pia atazungumza taratibu zikoje mtumishi wa Mungu unapokwenda kufanya usajili wa huduma yako. Kwa hiyo twende moja kwa moja mtazamaji uweze kusikia atakachozungumza mtumishi wa Mungu Philipo Gregory kutoka hapa Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji uweze kumsikia mtumishi wa Mungu Philipo. Shalom.
Shalom shalom, habari ya uzima bwana PTV.
Salama kabisa, habari za Chanika?
Chanika tunamshukuru Mungu, Yesu yupo anaponya na kuokoa.
Nimekuja kwako tupate maoni kidogo. Hii ni baada ya kufungiwa kwa kanisa la Kiboko ya Wachawi pale Buza kwa Lulenge. Nini maoni yako baada ya kuona kanisa hilo limefungiwa na serikali? Karibu.
Kanisa lazima lihubiri neno la Mungu halisi kutoka kwenye Biblia. Kanisa lazima lihakikishe kuna Roho Mtakatifu, manake watu wake wanatembea na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu manake ni nguvu za nani? Za Mungu. Lakini kanisa lazima lihakikishe linatoa watu gizani wakaweka watu nuruni. Watu lazima watubu na kuziacha dhambi. Vitu hivi ni muhimu sana. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu msingi wake iwe ni toba na utakatifu. Kisha watu wanajazwa nguvu za Mungu, mambo mengine yanafuata. Kwa sababu Watu wengi wamejengwa kwenye kutabiriwa, hawana neno la Mungu. Sawa sawa na Yesu alisema, wajenzi wawili walijenga. Mmoja alijenga kwenye mwamba, mwingine akajenga kwenye mchanga. Tufani ilipokuja ile nyumba ikazolewa. Lakini aliyejenga kwenye mwamba, tufani ilipokuja ile nyumba ilibaki kama ilivyo. Unaelewa vizuri? Kuna watu wanajengwa maisha yao kwenye vitu, lakini tunatakiwa tuwajenge watu kwenye neno la Mungu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunachotakiwa tukifanye kama watumishi, lazima tuwajenge watu katika misingi ya kimungu. Walijue neno la Mungu, wajue kusimama kwa Mungu, wajue kuomba. Unabii hupo, mimi sikatai. Huduma zipo na karama zipo, lakini tusiwajenge watu katika unabii, tuwajenge watu katika neno la Mungu. Mambo yote yatapita, Biblia inasema, lakini neno litasimama. Kwa sababu kama ni nabii wa Mungu, hauendi na upepo unavyokwenda, unakwenda na jinsi Mungu anavyokuongoza.
Kama kweli wewe ni nabii wa Mungu.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 8:23, kwa maana wote wanaoongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuongozwe na Mungu katika kila kitu tunachokifanya, ila tusiongozwe na dunia inavyokwenda. Ndio maana mimi nishawahi kushawishiwa kuingia katika vyama vya kichawi, vyama vya kishirikina, Freemason, na mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa mjini. Lakini mimi niliwaza mengi sana na nilikuwa nimechoka kabisa, mapito makali ya kitumishi. Lakini mimi nilikataa, nikasema haiwezekani, wacha nisimame na Mungu, ipo siku ataonekana. Kwa hiyo hatuendi kama watu wanavyotaka. Ukifanya kama watu wanavyotaka, kwa mfano kama mimi, wamekuja watu wengi hapa, wanamuuliza mtumishi, hauna maji, mtumishi, hauna vitambaa, mtumishi, hauna mafuta. Nikamwambia mimi hivyo vitu sifanyi. Na mtumishi mwingine akasema bila kuuza maji na mafuta utakufa njaa. Lakini nataka nikwambie, sijawahi kufa njaa na sijawahi kulia njaa.
Uliambiwa hivyo?
Wananishauri bwana, wewe bila kuuza mafuta na maji huduma ni ngumu, utaiendeshaje? Mimi siuzi chochote, lakini huduma inaenda kwa neema ya Mungu, kwa sababu hii kazi ni ya Mungu, sio kazi ya kwangu mimi.
Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza, vijana ndio wanakimbilia kujiita mitume na manabii, lakini kuna watumishi ambao ni watu wazima hawana lawama kama hizi.
Mimi siwezi nikajadili juu ya mtume na nabii, kwa sababu nyakati hizi Mungu naamini ameinua vijana, kwa sababu hata walio watu wazima leo tunaowasikia ambao ni wazee wetu wa imani, hata wao walianza wakiwa vijana, wamezeeka. Biblia inasema na nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Hata mimi ni kijana, ipo siku nitazeeka. Sasa ninapozeeka sio kwamba huduma imekwisha. Mungu anainua watu wengine kuhakikisha jina lake linazidi kutangazwa mpaka siku ya kuja Kristo Yesu. Kwa hiyo kijana kuitwa mtume, kijana kujiita nabii, kijana kujiita mchungaji, mimi naona sio tatizo. Tatizo je, anatembeaje katika hicho anachokifanya? Ukiingia kwenye huduma kwa lengo la kupata hela, rafiki yangu, lazima utakuwa mwizi. Utakuwa mwizi. Kwa sababu huduma inahitaji kukaa, kulipa gharama. Kuna kitu kinaitwa gharama, lazima ulipe gharama. Maana yake Mungu lazima akutengeneze, akupitishe kwenye mambo, akufinyange, kiburi kiishe, tamaa ziishe, usiwe mpenda fedha. Hata ukiona pesa usibabaike. Mungu sasa ndo anaamua kuachilia neema na njia kwamba huyu mwanangu sasa nilivyomfinyanga, nilivyomtengeneza, huyu hata akipata pesa hatakuja kuniacha. Unaelewa vizuri? Lakini sasa wengi hawahitaji hiyo gharama. Mtu anaanza huduma leo, anataka kesho awe na majumba, awe na magari. Lazima utakuwa mwizi, utauza, utaweka fomu ya kujaza ili umuone mtumishi. Ukifanya kitu ambacho Yesu hakukifanya ni wizi cha kujipatia fedha. Wacha watu watoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Fundisha watu wajue kumtolea Mungu. Baraka za Mungu zipo. Mimi nitangaza ujenzi hapa, hakuna aliyetokea, lakini mtu mmoja alivyoona akatokea na akanunua kila kitu ambacho umekuta ninapanua Hapa hapa.
kwenye kanisa lako hapa.
Kwa hiyo mimi nasema mifano ambayo ni mifano iliyo hai. Tusiweke kigezo cha kugandamiza watu. Unakuta watumishi anaweka hiyo kama ni sehemu ya kwamba labda tunafanya ujenzi. Wapi ilifanyika? Kanisa la kwanza lilifanya hivyo. Biblia inasema watu walitoa kwa mioyo ya kupenda. Lazima tuwafundishe watu. Na ndio maana nikasema neno, watu wajawe nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe atasema nao, watafanya vitu.
Kizazi kijacho kitakuta taifa lipo kwenye hali gani endapo mwenendo kama huu au mahubiri kama haya ya kutozana pesa makanisani, kujaza fomu makanisani ili muone mtumishi. Kizazi kijacho kitakuta kikute taifa liko wapi?
Kwa kweli, yani kwanza mimi ni shukuru serikali ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili jambo. Wameanza na kiboko ya wachawi, lakini naamini wako wengine ambao wamejificha, kama huyu aliyempiga huyu baba milioni 9 yupo na mfahamu, aliyempokonya huyu baba milioni 9. Wako wengi sana watu kama hawa. Serikali imeshtuka, na ninaomba kabisa kwa unyenyekevu serikali izidi kushutuka tena na tena, kwa sababu wasiposhtuka serikali ya Jamhuri ya Tanzania, tunakwenda kutengeneza kizazi cha ovyo sana. Tunakwenda kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa cha ajabu sana, kwa sababu watu hawana misingi, watu hawana neno. Mimi nimekulia dhehebu fulani, hilo dhehebu limetufundisha misingi ya hilo dhehebu toka tukiwa wadogo. Tulikuwa tunahudhuria mafundisho mpaka unapata komunio, mpaka unapata kipaimara. Ni misingi ambayo imejikita kwenye dhehebu, ni misingi ambayo imewekwa. Sasa leo watu wanaanza kuleta mazingaombwe. Kuna watu wanaenda kanisani kwa ajili ya maigizo. Unajua kwa kiboko ya wachawi kulikuwepo na entertainment pale. Watu waburudishwe. Waanze kusema naona message fulani. Sasa ngoja nikuulize, message inakusaidia nini? Kusema nimeona message, huyu aliyemsave ni mchepuko. Okay. Nini kinafuata? Si vituko tu. Mtu yani, na mpaka mimi nilikuwa nawaambia siku moja hapa nikasema tunapoelekea mtu atakuwa ananunua kilo moja ya sukari, kilo moja ya sukari. Alafu anaiombea. Anasema kuanzia sasa hii ni sukari ya upako. Ukiitumia hiyo sukari maisha yako yatakuwa matamu kama watu wanavyorambishwa asali. Si ujinga na utapeli tu.
Kuna watu wanalambishwa asali,
Wakisema maisha yao yawe matamu. Sasa nikamwambia hapo, nikasema siku nyingine utanunua sukari 500,000 kilo moja. Na watu watanunua. Kwa sababu unakuta mtu amenunua chumvi ameitenga mara 10. Chumvi kidogo naambiwa 20,000, 50,000.
chumvi.
Yesu anachukia biashara kwenye nyumba yake. Na ndio maana siku moja ameingia hekaluni akakuta watu wanafanya nini? Biashara. Biblia inasema akapindua pindua meza. Akawaambia nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala na maombi. Nyumba ya sala. Kanisani hakuna biashara. Kanisa lolote linalofanya biashara, mimi naweza kusema sio kanisa la kimungu. Kwa sababu wakati mwingine mtu yupo kanisani haendi hata na Biblia, kwa sababu anajua ameenda kutabiriwa. Biblia ya nini sasa? Lakini msingi wetu ni neno la Mungu.
Msingi ni neno la Mungu.
Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, Yohana 1. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo neno hakuna kitu kilichofanyika. Naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo dira, ndiyo taswira. Tusingezijua habari za Yesu kama tusingekuwa na neno la Mungu. Leo tunahubiri habari za baraka kwa sababu Biblia imezungumza baraka. Tunahubiri habari za uponyaji kwa sababu Biblia imehubiri uponyaji. Tunahubiri habari za wokovu kwa sababu Biblia imezungumza habari za wokovu. Sasa kuna watu leo wanaenda kanisani kama mtu anaenda disco, kama mtu anaenda kuangalia mpira, anaenda na simu yake tu. Hana haja ya kubeba Biblia, hana haja ya kubeba notebook. Kwa nini? Kwa sababu watumishi hawahimizi. Kama mtumishi anaweza kafika sehemu akasema mimi habari za dhambi wahubiri watu wengine. Sasa huyu ametumwa na Yesu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Aliyeko kwenye mataifa anafanywaje kuwa mwanafunzi wa Yesu? Ni kupitia injili ya Kristo. Na Biblia inasema, Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Maana yake injili neno la Bwana. Neno la Bwana lina nguvu. Linapohubiriwa watu wanaziacha dhambi, linapohubiriwa watu wanaponywa, linapohubiriwa watu wanabadilika. Sasa mtu anafika sema anasema mimi sijaitwa kuhubiri kwa habari ya dhambi.
Mtumishi huyu
Huyo mtumishi huyo, halafu anasema kwa jina la Yesu piga Yesu makofi. Sio Yesu ninayemjua mimi, kwa sababu Yesu wako wengi hata na kwenye Biblia. Kuna mtu alikuwa anajiita ba Yesu. Watumishi mnaonisikia popote mlipo ambao mmeitwa kuhakikisha kazi ya Mungu inasimama, tuwekeze kwenye kufundisha neno la Bwana. Neno la Mungu linaponya. Mimi nafundisha neno la Mungu na Mungu anaponya watu hapa. Kwa neno lake watu wanapona.
hapa kanisani.
Hapa kanisani wanapona na wanatoa shuhuda za kweli, sio za kubumba.
Nenda YouTube andika Pastor Philipo ya PH, Pastor Philipo TV, angalia.
Labda mtumishi wa Mungu Philipo, kanisani kwako hakuna hata fomu ya kujaza ili watu wakuone?
Haijawahi kutokea.
Hauna fomu ya kujaza watu wakuone
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kanisani kwangu.
kanisani kwako hapa?
Na niseme hivi, yeyote aliyefika kanisani kuna utaratibu wa kupata namba. Siku za ibada ambazo nakuwa nazo, nakuwa na ibada Jumanne, Jumamosi na Jumapili. Hizi zote ibada ni asubuhi saa 4. Kwa hiyo popote unapotoka ukifika utapewa namba hapo mlangoni, mlango wa kuingilia. Hii namba ni kwa ajili ya kuniona. Manake kama umekuja ukiwa wa kwanza kabla ibada, baada ya ibada utaniona bure. Unaelewa vizuri? Na nahudumia watu wote wanaisha bure bila mia. Wala hakuna mtu atakayekuja ofisini akamwambia toa hela hapa ili unione. Anapita bure mlangoni wa reception, mlango wa reception, anaingia ndani kwa ajili ya kuhudumiwa. Unaelewa vizuri? Kuonana na mtumishi sio kulipa pesa. Sadaka zipo, tunajua kuna kujitoa, kuna kutoa sadaka, kuna kutoa zaka, kuna kutoa shukurani, kuna kutoa malimbuko. Lakini si sadaka ya kumwona mtumishi, haijawahi kuandikwa kwenye Biblia. Sasa mimi niiweke ili iweje? Yesu alionana na watu kwa fomu wapi?
Watumishi ambao wanatoza watu ili wawaone, je, ni kujiinua ama ni miungu watu hawa?
Ni tamaa zao wenyewe. Siwezi jua lengo kwa sababu sijajua wanamtumikia Mungu gani. Maana nimeshakwambia neno, Biblia inasema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaona ufalme wa nani? Wa Mungu. Siwezi kujua wanamtumikia Yesu gani. Siwezi jua.
Labda tangu uanze huduma yako hapa Chanika Zogwali, labda kulishawahi kutokea malalamiko yoyote kwamba mtumishi wa Mungu Philipo Gregory amenitoza kiasi fulani cha pesa?
Haijawahi tokea. Haijawahi.
Una muda gani kwenye huduma yako hapa Chanika Zogwali?
Hapa Chanika nina miezi 8 nakimbia 9. Ndio nilikuja hapa, lakini hapo mwanzo nilikuwa nimetumika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hapa nina miezi 8 tunaenda 9. Sijawahi toza mtu pesa mimi ili anione. Naombea watu na wafungua kila siku, natoa mapepo hapa kwa jina la Yesu bure bila kunipa. Ila wanapopona wanaleta shukrani wao wenyewe.
Yaani wao wenyewe.
Unakuta tu mlishasahau, mtu anakuambia mtumishi na kutumia kidogo, uliniombea nimepata mtoto, uliniombea nimepona. Na ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Yesu alikuja kwa maskini na kwa tajiri. Na Yesu anasema alikuja kwa ajili ya wagonjwa, maana walio wazima hawamhitaji tabibu, hawamhitaji daktari. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, walio watakatifu hawamhitaji Yesu.
Wewe ni nabii ama ni mchungaji wa kawaida?
Mimi ni mtumishi wa Mungu tu, mchungaji, nachunga kanisa. Mimi ni mchungaji. Ndio.
Haupo kwenye unabii.
Kwa sababu mimi ni mtumishi, Mungu anaweza kanitumia hata kwenye kutoa unabii. Mimi sina shida na nabii, sina shida na mtume. Ila nina shida na tabia zinazoendeshwa ndani ya makanisa ambazo ni kinyume na neno la Mungu, ambazo ni kinyume na msingi wa Ukristo. Mimi huo ndio ugomvi wangu. Ila sina shida na mtume, maana kwenye Biblia mtume yupo, kwenye Biblia nabii yupo. Sasa mimi ni nani nipinge? Sina shida na hilo.
Manabii unawaonaje kwa mtazamo wako, namna hizi wanavyotoa nabii zao?
Wakina nani sasa hao manabii? Kwa sababu
Manabii wako wengi, nabii zao unazionaje? Wako wengi sana,
of course inaweza kusema kuna vitu vinakanganya watu, kuna vitu vinachanganya akili za watu, kwa sababu zinatolewa nabii ambazo nashangaa.
vinakanganya.
Kwa mfano, mtu mmoja alitolewa nabii akaambiwa kesho unakufa. Akamwambia nisaidie. Nabii mmoja mmoja hivi. Akamwambia lete milioni 2. Yule mtu akaenda kukopa hela kwa riba kubwa ya 600,000. Alipokopa ile pesa akapewa. Nabii akasema nimekuondolea kifo. Yule mtu baada ya siku moja kuhudhuria mkutano sehemu fulani, akalisikia neno la Mungu, akaamua kuokoka. Baada ya kujifunza sana akajua, oh, kumbe niliibiwa. Sasa nabii zilizo nyingi ni za kutisha watu. Naona utakufa, naona utapata ajali, naona kuna mama mkubwa anakuroga. Unaelewa vizuri? Lakini nabii za kukanganya watu.
ambazo ndani yake zinalenga kupata kitu. Anakuambia ili tatizo lisikupate, toa kiasi kadhaa.
Tutafika wapi wa Tanzania?
Watanzania tumrejee Bwana, tulipende neno la Bwana, tumfate Bwana, tuwatafute masihi wa Mungu wa kweli wanaolihubiri neno. Bado wapo wanaishi Dar es Salaam, wapo Tanzania, wapo na kwingine wapo, tuwatafute. Usiende sehemu kwa ajili ya mkumbo, usiende sehemu kwa ajili ya mtu na watu. Tafuta sehemu yenye neema ya Bwana, yenye neema ya Bwana, ujifunze neno la Mungu.
Huduma yako inapatikana wapi, mtumishi wa Mungu?
Huduma yangu iko Chanika Mwisho, jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu inaitwa Zogwali kwa Angola. Popote unapotoka ukishuka Chanika Mwisho, uliza kituo kidogo cha polisi. Ukifika kituo kidogo cha polisi, uliza bodaboda yote naenda kwa mchungaji Philipo au naenda kanisa la Mabati ya Msauzi, atakuleta mpaka hapa. Siku zetu za ibada ni siku ya Jumanne saa 4 asubuhi, ni siku ya Jumamosi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Ibada hizi zote, baada ya ibada na kuwa naonana na mtu mmoja mmoja bure na kuomba pamoja naye. Yesu wa mbinguni akusaidie, waepuke matapeli wa kiroho. Njoo kwa Bwana aliye hai, tafuta kanisa linalohubiri habari za wokovu. Save nafsi yako, iokoe nafsi yako, iponye nafsi yako kwa kulisikiliza neno la Bwana. Yesu wa mbinguni akubariki. Karibu GAC mji wa makimbilio Chanika, ukutane na Yesu mtenda miujiza, anayehubiriwa bila kuuza kitu chochote, anayehubiriwa bure na watu wanapona na kumuona Mungu wa mahali hapa. Ingia YouTube, subscribe channel yangu, naitwa Pastor Philipo TV, utaona shuhuda na mahubiri mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyatoa mahali hapa kanisani, na Mungu wa mbinguni akubariki. Na wewe mpenzi mtangazaji PTV, Yesu akuinue kwa viwango vya juu katika jina la Yesu aliye hai. Amen.